Raila TB, Agwambo TB, Tinga TB,
Wafuasi wa muungano wa NASA walihudhuria kwa wingi mkutano wao ulioandaliwa katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi ili kusikia tangazo aliloahidi kinara wa muungano huo Raila Amolo Odinga. Na wakati ulipowadia, hakuchelea kuwaeleza wafuasi wake kuwa kamwe hatautambua uchaguzi wa kesho.
Kwa hivyo kesho nimesema tunakaa kando na wao. Sawa sawa? Watu wetu wanafanya ile ni kukutana mahali kuomba omba tu, hatuendi kwenye vituo vya kupiga kura. Sawa sawa? Tume sawa sawa?
Kulingana na Raila, Wakenya wamenyang'anywa uhuru wao na ni sharti waupiganie.
Na tumewaambia tulipigana na udikteta na tukaangusha. Tukaambia vile vile hatutakubali kurudishwa nyuma tena. Wakenya watasimama imara ili kuendesha demokrasia taifa letu.
Katika mapambano na serikali, baadhi ya hatua ambazo muungano mpya utachukua ni pamoja na
Kuanzia leo hakuna kununua bidhaa fulani, hakuna kununua. Sawa sawa? Tukisema hakuna kusoma gazeti hii, hakuna kusoma.
viongozi wengine wa NASA akiwemo Musalia Mudavadi na Moses Wetang'ula walisoma taarifa ya NASA kusisitiza kuwa hakutakuwa na uchaguzi kesho ila kura ya maoni ya chama cha Jubilee.
What will happen in this country tomorrow may well mark the end of the ballot as a means of establishing government.
Mr. Wafula Chebukati said, and I quote, "I have made several attempts to make crucial changes, but all my motions have been defeated by a majority of the commissioners. Under such conditions, it is difficult to guarantee free, fair, and credible elections."
We want to tell you that the road to Canaan is not easy. They will intimidate the judges. They will intimidate the public. But the will of the people is stronger than the people in power.
Mtakubali turudi katika enzi za Moi? Ni wangapi wapo tayari kwamba kesho hakuna kura inapigwa?
Baada ya kesho, yani tarehe 27, mambo yatakuwa tofauti sasa. Sasa itakuwa ni muungano ya ukombozi. Itakuwa ni muungano wa National Resistance Movement. Sawa sawa?
Muungano wa NASA umevunjwa rasmi katika bustani hii ya Uhuru na sasa muungano mpya wa ukombozi umezinduliwa. Kinachosubiriwa ni kuona jinsi utakavyotekeleza matakwa yake. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, Nairobi.